Kila goti litapigwa na kila kiumbe kitaabudu ni miongoni mwa maandiko matakatifu. Hawa unawaona ni waumini wa kanisa la Emmanuel lililopo Buguruni, Dar es Salaam, ambao wana ulemavu wa kusikia, na hapa ni katika ibada ya Jumapili wakati mchungaji akiendesha ibada. Hata hivyo, tofauti kubwa kati ya kanisa hili na makanisa mengine ni ibada kuendeshwa kwa lugha ya alama. Kanisa hili lilianzishwa mwaka 1997 baada ya watu wasio na uwezo wa kusikia kuonekana wameachwa nyuma katika masuala ya kuabudu. Modesta Mpelembwa ni miongoni mwa waumini wanaosali kanisani hapa. Anasema anafarijika sana na uwepo wa kanisa hili.
Nimeanza kusali kwenye hili kanisa baada ya kuhangaika kwa muda mrefu kutafuta mahali ambapo kama viziwi tungepata kujumuika na kuabudu pamoja. Awali tulikuwa tukiingia kwenye kanisa la watu wenye kusikia. Mambo hayakuwa yakienda sawasawa, kwani kama viziwi hatukuwa tunapata chochote kule, na hata wakati mwingine tulikuwa tunatakiwa kuongozana na watu wakati wa kupokea Roho Mtakatifu au mafundisho bila mtu kuandikiwa kitu chochote. Kwa mfano, hatukuwa tunajua huu ni wakati wa kutoa sadaka, maana unakuwa huelewi na husikii. Tulikuwa tunaona tu watu wananyanyuka na kwenda mbele, au wakati wa mavuno tunaona watu wananyanyuka na kubeba vitu vyao. Hatukuwa tunajua lolote kwa sababu hakuna mkalimani, lakini tunapotumia lugha ya alama naweza kuelewa na baadaye naweza kuwafundisha watu wengine.
Pengine uwepo wa kanisa hili ni ithibati tosha ya kwamba katika dunia lililopo chini yake basi linawezekana. Wachungaji wa kanisa hili wamekuwa na maono mapana katika kuhakikisha hakuna anayesalia nyuma katika suala la kuabudu. Kanisa hili linatoa mwanga kwa dini na madhehebu mengine kuiga mfano huu.
Malengo ya kusajili au kuanzishwa kwa hili kanisa ni tu viziwi wapate fursa na haki yao ya kumwabudu Mungu kama ilivyo kwa watu wengine au kama wewe Jacob. Kwa hiyo ndio malengo makubwa ya kuanzishwa kwa hili kanisa, ili siku moja Mungu asitudai kwamba hatukuhubiria wengine, maana maandiko yanasema Injili sharti ihubiriwe kwa kila kiumbe. Sasa kama hatujahubiri kwa wengine, maana yake bado hatutakuwa tumefanya ule wajibu ambao Kristo ametutuma kuufanya. Kwa hiyo ndio sababu ya kuanzishwa kwa kanisa hili, ili kupitia lugha ya alama viziwi pia wamjue Mungu.
Ingawa inaweza kukushangaza na huduma za kiroho zitolewazo hapa na ukajiuliza ikiwa mahubiri na sala zinaendeshwa hapa zinawafikia walengwa ipasavyo, haya ni majibu ya maswali yako.
Nimepokea vizuri ibada ya leo kwa sababu nimejisikia vizuri. Sasa hivi nasali hapa kanisa la viziwi. Najisikia raha kwa sababu tunatumia lugha ya alama na ni rahisi sana kupata ujumbe kutoka kwenye mahubiri.
Ama kwa hakika hili ni jambo linalotakiwa kuangaziwa kwa jicho la yakini na lenye tafakuri. Uwepo wa kanisa hili la watu wasio na uwezo wa kusikia linatoa faraja kwa watu wote kwa haki, usawa, bila kujali mapungufu walionayo. Nchini Tanzania kumekuwa na kesi kadhaa za wazazi kuwaficha watoto wenye ulemavu kutokushiriki katika masuala mbalimbali ya kijamii kutokana na hali zao za ulemavu. Kanisa hili linatoa matumaini kwa kila mtu anayo haki na fursa ya kuabudu kama binadamu mwingine yeyote aliyemtimilifu.